Katika historia ya mapambano ya siasa za amani duniani, hakuna tukio la muhimu na la kipekee kama maandamano. Ni mara ya kwanza nimefanya maandamano katika mji wa Bukoba. Mara ya pili. Mara ya kwanza tulifanya maandamano zamani kidogo, enzi ya Jakaya Kikwete, tukidai katiba mpya mwaka 2012. Tulifanya maandamano kutoka Hamugembe kule juu kule kwenye barabara ya kwenda Uganda, tukafanya maandamano mpaka uwanja huu. Lakini leo tumebadilisha utaratibu wa maandamano. Ngoja niwaambie ndugu zangu, hakuna jambo linaloongeza hisia za wananchi kuliko maandamano. Unaweza ukaona umma ulio kwenye uwanja huu, kuna maelfu ya watu wako mkutanoni wanamsikiliza Mbowe, wanawasikiliza viongozi wengine. Lakini niwaambie jambo moja, tangu tumeanza maandamano Kashai, tumepita kwenye vijiwe vya watu, tumepita kwenye nyumba za watu, tumepita masokoni, tumepita maofisini, tumepita mashuleni, tumepita misikitini, tumepita makanisani. Watu ambao tumewafikia leo na kupeleka ujumbe wa Chadema ni zaidi ya mara 20 ya watu waliokuja hapa katika mkutano uwanja wa Mashujaa. Kwa hiyo viongozi, msifikiri maandamano ni jambo la mzaha. Hakuna kitu kinafikisha hisia kwa wananchi kama maandamano, kwa sababu sio kila chama cha siasa kina uwezo wa kufanya maandamano. Napenda kuambia Bukoba, Chama cha Mapinduzi hawana uwezo wa kufanya maandamano, sio tu kwa sababu wana vitambi vikubwa na shibe, ila kwa sababu vile vile hawana ushawishi kwa wananchi wa kawaida. Wale wanatembea kwa magari hawawezi kutembea kwa miguu kufikisha hisia mbele ya uso wa dunia, mbele ya wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo viongozi wangu, tambueni maandamano ni turufu yetu. Ndugu wana Kagera, baada ya kuona serikali ya CCM inatuzingua, tukasema hawa pengine tunapozungumza kwenye maridhiano wanafikiri Mbowe anawasilisha hisia zake yeye na mkewe na wanaye. Nikawaambia CCM, mimi nazungumza kwa niaba ya mamilioni ya Watanzania, nazungumza kwa niaba ya mamilioni ya Watanzania. Na ili mjue hilo, hatutafanya tena mikutano ya kawaida. Mikutano yetu itaamsha taifa, itaandamana na maandamano. Wakafikiri utani. Tukafanya maandamano ya kwanza Dar es Salaam, historia. Maandamano kama yale tukipeleka malalamiko yetu kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa Dar es Salaam. Tukafanya maandamano ya maelfu ya watu, wakaonyesha hisia zao. Tukasema jambo hili tulipeleke Mwanza, kwenye jiji la pili la ukubwa katika nchi yetu. Tukaenda Mwanza, wakaandamana Watanzania mbalimbali wa makabila yote, wa dini zote, watoto wa mama na wazee. Tukapeleka ujumbe, wenye kuelewa walielewa, wenye kiburi wakashupaza shingo. Tukamaliza Mwanza, tukaenda Mbeya, jiji la tatu kwa ukubwa nchini. Maandamano haya tulikuwa tunatembea kilomita 20 30 Toka kule tukaandamana Arusha. Tunaandamana, tulikuwa na mambo manne mahususi tunaitaka serikali yasikilize, kwa sababu serikali yetu ina kiburi, ni lazima kuishinikiza. Mambo manne tulidai. Kwanza, gharama za maisha ya wananchi zimepanda. Hao wenzetu wanaotunga sheria za kodi, sheria za tozo na sheria nyingine mbalimbali zinazoumiza wananchi hawana uchungu, hawajui wananchi wa kawaida wana mateso ya uchungu kiasi gani. Tukawaambia, nyie watu nyie mnaendesha magari ya serikali, mnaishi nyumba za serikali, mnalipiwa mfanyakazi na serikali, mnalipwa mishahara na serikali, umeme mnawekewa na serikali, simu mnazotumia zinalipiwa na serikali, umeme mnaotumia mnalipiwa na serikali, mafuta ya magari yenu na matengenezo ya magari yanalipiwa na serikali. Na nikisema serikali ni kodi za wananchi, ninyi wananchi wa Bukoba. Hii mijitu imeshiba, na mijitu iliyoshiba haijui mwenye njaa ana maumivu kiasi gani. Uongo kweli? Tukawaambia kuna namna nyingi za kupunguza ukali wa maisha kwa wananchi. Ziko njia nyingi. Gharama kubwa za maisha ya wananchi zinatokana na kodi ambazo hazifanani na kipato cha wananchi. Watanzania wanalipa kodi na hawajui wanalipa kodi. Jambo hili nimelisema na tutalisema. Tukataka serikali ipeleke bungeni mswada wa makusudi wa namna ya kupunguza gharama za mafuta, namna ya kupunguza gharama kwenye bidhaa muhimu kama sukari, mafuta, pembejeo za kilimo, ili wananchi wa kawaida waone neema ya kuzaliwa Watanzania. Hii mijitu imeshiba, hawakutusikiliza. Tulidai kufanyika kwa marekebisho ya msingi ya sheria za uchaguzi. Mheshimiwa Wenje amezungumza hapa. Tuna sheria za hovyo. Hawa CCM wanajua kwenye uchaguzi uliokuwa huru na haki hawawezi kushinda. Kwa hiyo marekebisho yote ya sheria za msingi za kuleta demokrasia ya kweli kwenye nchi yetu hawazitaki. Tukawaambia mabadiliko ya sheria za uchaguzi sio maombi kwenu, ni takwa la kitaifa. Mtalifanya mpende msipende, kama sio leo, kesho litafanyika. Na niwaambie viongozi wangu, msiwe na tabia ya kuona kwamba bila CCM kukubali sisi hatuwezi kulazimisha mabadiliko. Ni lazima tujiamini kwamba tuna uwezo wa kulibadilisha taifa hili, tukarejeshe furaha, amani na raha kwa Watanzania wetu, kwa Watanzania wenzetu. Tulidai serikali ipeleke bungeni muswada wa sheria utakaosimamia mchakato wa mabadiliko ya katiba. Hawa watu hawataki kwa sababu wako peponi, hawaelewi suruba ambazo wanawasababishia Watanzania wenzao. Hawaelewi suruba ambazo wanawasababishia Watanzania wenzao. Zaidi ya yote, tulitaka serikali hii ya Chama cha Mapinduzi Ijifunze kusikiliza maoni ya Watanzania. Serikali yetu inajifanya wao wakishafanya maamuzi wanafikiri nchi yao hii. Unasikia mijitu mizima, mingine na vipara, mingine na vitambi. Unajua, ngoja niwaambie, kuna waziri mkuu mmoja wa Uingereza aliitwa Margaret Thatcher marehemu. Miongoni mwa mawaziri wakuu wazuri wa nchi ya Uingereza alikuwa ni mwanamama aliitwa Margaret Thatcher. Alibadilisha sana Uingereza baada ya kuwa Uingereza imetetereka sana kwenye mifumo yake ya kiuchumi duniani. Margaret Thatcher alisema katika taifa linalojitambua hakuna mahali popote kuna fedha ya serikali. Serikali kwenye nchi yoyote haina fedha. Fedha yoyote iliyoko ndani ya serikali ni fedha ya walipa kodi. Kwa hiyo mkiona serikali ya Tanzania imefanya chochote, msifikiri ni hisani kwenu, ni haki yenu, ni kodi zenu. Sasa nchi imejaa mijitu ya hovyo, wanaume wapambe. Mama Samia, yaani kila fedha inayotolewa nchini ya Mama Samia. Unajiuliza huyu Mama Samia na kiwanda cha noti? Mama amewajengea shule, mama amewaletea zahanati, mama amejenga hospitali, mama anajenga barabara, mama ameshusha fedha, mama, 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 mama. Mimi huyu maza huyu mama. Sikiliza Bukoba. Sikiliza, nimekaa naye kikao nikamwambia Mama Samia, hii tabia unaambiwa wewe ndio unagawa pesa za nchi hii, achana nayo. Mimi nimemwambia. Nikamwambia kama kuna kitu kitakugharimu ni dhambi ya kukubali sifa ambazo hustahili. Unajua fedha sio za kwako, unajua fedha sio za mume wako, unajua fedha sio za familia yako. Unaambiwa mama ameshusha fedha, mama mama, unajua ni upambe uchawa, na wewe unakaa kimya. Sijui mnanielewa? Unasikia kila kiongozi wa serikali, ukimsikia mbunge wa CCM, ukimsikiliza waziri mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na machawa wao wote, mama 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 mama. Ninyi wenyewe mnakufa na umasikini, shauri ya kodi. Kodi zinakwenda serikali, zikifika serikali wanafanya matumizi ya anasa, na zile chache zinazorudi kwenu unaambiwa mama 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 mama. Mbavu gani huo? Bukoba oye! Kwa hiyo ndugu zangu, maandamano Bukoba oye! Tutulie basi niendelee. Au mmechoka? Tulie Bukoba. Nimesema maandamano ni kupeleka hisia za wananchi. Chama ambacho kina uwezo wa kuandamana leo, niwaambie ukweli, ni Chadema. Na kwa sababu nguvu ya maandamano ndio kipimo cha taifa, ndio kipimo cha kura ya wazi kukubalika kwa chama cha siasa. Viongozi wangu, mmetembea leo, mmetoka Kashai, mnajua maelfu ya wanawake waliokuwa wanatupungia mkono kule barabarani. Mmeona mamia na maelfu ya watoto wa shule wanapunga vidole viwili. Mmeona walimu, manesi na wamachinga barabarani, vijana wa bodaboda. Kama kuna mwanasisi ambaye tumekutana naye leo ameona wivu, kwa sababu mkutano tuliofanya leo, hamasa tuliyojenga Bukoba leo ni zaidi ya mara 20 ya mkutano huu. Na ndio sababu nawaambia nimezoea maandamano ya kilomita 20. Siku nyingine nikija kwenye maandamano Bukoba, Msinipeleke kwenye maandamano ya kunywa chai haya ya kilomita 5 haya. Nilitegemea leo tuende mpaka Kashura, tuende mpaka Hamugembe, tuende mpaka Nshambya, Bukoba nzima tuimalize. Tupeleke ujumbe kwa wale wenye uwezo wa kuja mkutanoni na wale walioko nyumbani na wale walioko madukani ambao ni lazima wafanye shughuli zao za kiuchumi. Wote tumewachia ujumbe leo kwamba chama hiki ndio kina kesho ya taifa letu. Kwa hiyo maandamano nimesema ni njia ya kuwafikia wananchi walio wengi, ni mkakati wa kujenga kitu Kiingereza kinaitwa momentum. Sasa hivi kama chama tunajenga momentum ya kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa madiwani wa bunge na rais. Tunaanza kujenga momentum, kuwajenga matumaini wananchi wetu hawa, kujenga ujasiri kwamba tunaweza kuandamana kuzuia wizi wa kura itakapofika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Okay? Okay? Maandamano ni ujasiri. Maandamano ni ukakamavu. Na waomba wana Bukoba mtambue leo kazi ya siasa iliyofanyika kwenye mji wa Bukoba haijaenda bure. Hata Mungu anasema, sio Mungu, wanafalsafa wanasema kauli ya wengi ni kauli ya nani? Kama maelfu ya wananchi wa Bukoba waliotupokea leo barabarani wakatoka kwenye maduka yao, laiti wengine mngeandamana na sisi mngeelewa tumeona faraja kiasi gani. Asanteni wana Bukoba, mmelielimisha taifa na Tanzania nzima na dunia inaona, kwa sababu mikutano yetu na maandamano yetu yanarushwa live, yanarushwa kwa vijana wetu wa mitandao wapo, walioko Marekani wanaona, walioko Dar es Salaam wanaona. Na hivi ndugu zangu, wamama oye, ni hivi, hii tumeanza tu Mbowe. Kesho tulitangaza wiki ya maandamano ya makao makuu ya mikoa. Tumezindua Kagera. Ninyi wakati kesho mnaendelea na shughuli zenu, mimi nitakuwa naandamana Kahama kesho. Kesho ni zamu ya mkoa wa Shinyanga. Maandamano yanafanyika katika mji wa Kahama. Nitakuwa Kahama Jumanne. Jumatano nitakuwa naandamana katika mji wa Bariadi kule Simiyu. Nako tunajenga hisia hizi za wananchi, tunajenga momentum. Tukimaliza Bariadi Jumatano, siku ya Alhamisi tutaandamana Geita. Tutaandamana wapi? Geita. Nikimaliza Geita siku ya Ijumaa nitaandamana Musoma mjini. Nikitoka Musoma mjini siku ya Jumamosi nitaandamana Sengerema. Nikimaliza Jumamosi Sengerema, Jumapili napiga teke, Jumatatu naandamana Tanga. Jumanne tunafanya maandamano Moshi Kilimanjaro. Hiyo ni ruti ya Mbowe. Iko ruti ya Lissu.